Simba anaweza asipate matokeo Jumamosi dhidi ya ASEC, lakini kitu ambacho kinanipa wasiwasi zaidi, Fatma, mimi nauona uwezekano kabisa wa Simba kumaliza hatua ya makundi bila kushinda mchezo hata mmoja.
Kamanda wanasemaje?
Nauona uwezekano kwa sababu Jwaneng Galaxy mara ya mwisho alimfanyaje Simba?
Walimuondoa
Jwaneng Galaxy wana kocha yule yule toka wakati ule. Simba toka wakati ule mpaka leo wamepita makocha wangapi?
watatu sijui wanne,
Darosa, Hitimana, Mgunda, Zoran Mark, nani, Robertinho, makocha watatu hao.
na kaja Robertinho. Kuna muda Mgunda pia alikaimu.
Makocha, this is not healthy for a club. Kwa hivyo mifano yote hii inakutolea Fatma kumaanisha kwamba ASEC ni mabingwa wa Ivory Coast. Sawa, wale wachezaji walioko Yanga kina yao kina Pacome, kama ASEC ilikuwa inaweza kuwapata wale, inaweza kuwa replace pia. So na ndio maana wanaongoza ligi mpaka sasa hivi. Paul anasema wamepoteza mechi mbili, lakini the bigger picture ni kwamba kambi yao iko shwari, wanaongoza ligi na kila kitu kinakwenda kama kinavyotakiwa kwenda. Sasa kwetu sisi huku ambako hali sio shwari, kuna kocha wa muda ambaye na wachezaji wanajua kabisa huyu ni kocha wa muda, timu inatafuta kocha mwingine. This is not a recipe ya mchezaji kuperform vizuri, sawa. Of course kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri ambao on their day wanaweza kuperform, who knows. Tunaweza kuja hapa ASEC mchezaji wao nyota amepata tumbo la kuendesha, kapata homa, amepata malaria kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu epushilia mbali, sawa.
COVID.
Lakini sasa tunapoanza kutegemea malaria au COVID wakati tunajinasibu kwamba Simba ni timu ambayo imeweka alama kwenye michuano ya kimataifa kwa Tanzania, I don't think haya ni mazingira ambayo yanaweza yakawa na msaada kwa timu. Lakini what scares me even more kiufundi, Simba imecheza na ASEC, imecheza na Jwaneng Galaxy, na toka nyakati zile inacheza na Simba, hizi timu mbili zina makocha wale wale, na Simba imekuwa ina chop na kuchange.
Ndio.
Sasa hii yote inakwambia kwamba ASEC na Jwaneng Galaxy wako kwenye as it is sasa hivi wanajua mapungufu yote ya Simba, lakini makocha hao wa Simba sasa hivi wanajua mapungufu gani ya Jwaneng Galaxy. So ndio hapa ninako reach conclusion kwamba kuna uwezekano mkubwa, Fatma, sisemi kwamba ndio itakavyotokea, lakini there's a very big possibility Simba ikacheza mechi zote sita hizi za hatua ya makundi bila kupata ushindi hata hii,
Ndio. Wakapoteza zote na kutaka sare.
kwa haya mazingira ambayo nimekwambia.